Wanaenda maandamano kwa sababu hawana ofisi, na wewe uko na ofisi huwezi enda maandamano. Hiyo na akili ya utoto, hiyo na akili ya upumbavu, hiyo na akili ya ubongolala, hiyo na akili ya uzee. Na ndio maana tunaona wanasema mzee akishazeeka anarudi kama mtoto, anafikiria kama mtoto. Hata saa hii mtoto anafikiria kuliko Atwoli. Huwezi kuja kutuambia ati wewe huwezi enda maandamano kwa sababu uko na ofisi na uko na 77 years, inafaa uende retire. Kwa kunipatia hii nafasi, na mimi nitaingia kwa mada direct. Najua zile vitu saa hizi zinafanyika katika nchi yetu ya Kenya ni vitu mbaya sana, na sisi kama vijana ndio tunaweza tengeneza hii uchumi ama tuharibu hii uchumi. Na corruption inaanzia hapa chini. Inaanza aje? Kwa mfano, corruption inaanzanga hivi. Mtu fulani atakuja akwambia mtu fulani simtakangi, nataka nikupee kitu fulani, ama kama ni pesa uende umuumize. Utachukua hiyo pesa utaenda kuumiza yule mtu. Hapo ndio corruption inaanzia. Kwa hivyo Mr. Atwoli wakati aliungana na Ruto, nilijua wafanyakazi kwisha. Hawezi kaa kwa tebo aongelee mshahara ya kuongezwa wafanyakazi. Hii hawezi. Ruto ameshamweka kwa mfuko. Na unajua Ruto akishakuweka kwa mfuko, wewe umeisha hivyo kabisa. Juzi mmesikia Atwoli akiwa nyumbani. Naombe bahati sana hiyo matanga ilikuwa niende, lakini nikaenda ile MCA yenye aliuawa. Aliongea ushenzi sana. Ningekuwa hiyo matanga, mimi naamini wale magunti Atwoli anakuanga nao, tungepambana na wao. Hauwezi kuja kutuambia ati Raila Odinga na Martha Karua na Oparanya wanaenda maandamano kwa sababu hawana ofisi, na wewe uko na ofisi huwezi enda maandamano. Hiyo na akili ya utoto, hiyo na akili ya upumbavu, hiyo na akili ya ubongolala, hiyo na akili ya uzee. Na ndio maana tunaona wanasema mzee akishazeeka anarudi kama mtoto, anafikiria kama mtoto. Hata saa hii mtoto anafikiria kuliko Atwoli. Huwezi kuja kutuambia ati wewe huwezi enda maandamano kwa sababu uko na ofisi na uko na 77 years, inafaa uende retire. Kazi yako ni kupata mshahara wa wafanyakazi na kuoa wajukuu wako. Rika ya watoto wako inafaa waoe, wewe unaenda kuoa. Unataka mtoto wako aoe nini? Atwoli ametunyang'anya wasichana wote wadogo. Atwoli hataki kuona msichana mdogo amevaa skati. Kila mtoto Atwoli akiona akimaliza university amepeleka tumbo mbele. Na Atwoli si ati anajua kutongoza. Wasichana siku hizo wanafuata pesa. Tafadhali wasichana, wachaneni na mambo ya pesa, muolewe na sisi. Sisi tutaoa nani wale hatuna pesa? Kwa hivyo naambia Atwoli, heshimu wafanyakazi wale walikuweka kwa hiyo kazi. Usifanye kazi kwa sababu William Samoei Ruto ako nyuma yako. Wafanyakazi wameumia. Saa hii ndio hiyo Ruto anaongeza tax. Leo nimekuwa Gikomba, watu wanalia kule kwa masamaki, nimetembea, watu wanalia kila mahali, ni vilio tupu, wanalia tu Ruto. Sasa saa hii hawajui wako bottom up ama wako wapi, wamechanganyikiwa. Zile vitu Ruto alisema zote zimegeuzwa, na ndio mimi niliwaambia kwa kampeni, nikasema maana ya bottom up ni kutoa kitu shilingi 5 iende mbao, unga ikiwa 100 ikuje 300. Hiyo ndio bottom up.
Yes, good.
Bottom up, yaani utoe chini upandishe. Maziwa ikiwa 30 bob itoke 30 60 bob. Yaani Ruto anataka sisi tukue level moja na wale maaskari wanakunywa strungi. Sisi tunaambia Ruto, umekuwa Israeli, nimekuona umeangalia ukuta sana, nimekupea wiki 2 hiyo ukuta ikuletee pesa ujenge Kenya. Kama unafikiria maombi inaleta pesa, sorry sana. Maombi tunaomba na wewe tunajua wewe ni rafiki wa Mackenzie. Na Mackenzie tunaona zile vitu amefanya. Hii porojo wanafanya fanya hivi, wanapitisha hivi, wanaogopa kutoa evidence ya Mackenzie chenye alikula Shakahola.
Mr. Speaker, nikimalizia, msitarajie William Samoei Ruto kwa hii tamu ya kwanza kuna kitu atafanya. Nothing. Nothing, totally nothing. Juu Ruto ametembea inchi 8, amemaliza miezi 7 kwa ofisi, ametembea inchi 8. Kwa hizo inchi 8 kila safari anatumia 200 million. 200 million. 200 million. 200 million. Hebu piga 200 million times 8. Hiyo ni pesa ngapi? Hiyo ni pesa ngapi? Ile Ruto angeweka kwa unga, saa hii unga tungekuwa tunanunua hiyo 159, anadanganya. Lakini Ruto anaona badala wewe ununue unga 159, wacha aenda tua. Abebe Moses Kuria, abebe wakina Oscar Sudi. Uliona juzi Oscar Sudi alinitusi na pia mimi nikamtusi. Mimi si mwanamke na kujia tu hivi hivi. Mwanaume atishii kwa simu kuja, na nilisema, niliambia Oscar Sudi, hakuna mkale anaweza piga Mluya. Hakuna. Mkono hapa hapa hapa, hakuna, hakuna bwana, hakuna. Mkono hapa, tuonane na wewe hapa, hakuna. Niliambia Oscar Sudi tuheshimiane. Na Mr. Speaker, nikimalizia kabisa, nataka niambie Raila Odinga, my president, wananchi wanakupenda, wananchi wa Gikomba wamenituma niambie baba, nimekuwa Gikomba, nimekuwa Muthurwa, nimekuwa Country Bus na kesho naamkia Kitengela peke yangu hivi. Wameniambia uliwakosea kusitisha maandamano. Dawa ya Ruto ni maandamano. Na mimi nikawaambia kwa sababu baba amesitisha maandamano, watu wako kwa tebo wanaongea, wakikosa kufungua sava. Gachagua alisema barabara iko open, tutarudi kwa hiyo barabara. Ile matanga ambayo baba anaenda, nataka nimpee ujumbe. Nimepigiwa simu kutoka Nyandarua, magunzi wametumwa huko wapige baba mawe akiingia. Tunataka tukashifu hiyo kitendo, tuseme kama Gachagua anatumia hiyo podium kwa kupiga Raila mawe, mnataka kuleta furugu ambayo hiyo haitaisha hii Kenya. Pale ni matanga, hatuendi vita. Thank you very much, Mr. Speaker.
Madamu.